Hii aya ya kabla ya mwisho tuliyosoma, innama mathalu alhayati dunya kama in anzalnahu minas sama, ni mfano mzuri sana ameupiga Allah subhanahu wa ta'ala wa mfano wa maisha ya dunia. Ni kama maji ya mvua aliyoteremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am, maji yakiteremka huchanganyika na mimea, watu wakapata ile mimea, matunda yakapatikana, chakula kipatikana wanachokula watu na wanyama. Hali hii huwa mpaka ile ardhi ikachukua pambo lake, mtu akiitizama iona yapendeza, kijani yavutia. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ufikia wakati mpaka watu wa dunia wakadhania kuwa sasa hivi wao ndio wanaopeleka mambo, wana uwezo katika kupeleka yale mambo. Tizama kama hivi sasa technology, watu wakaona wamefika mbali, kila kitu chaenda wanavyotaka wao. Ataha amruna laylan au nahara, mara tu Allah sema huja amri yetu usiku au mchana. Faja'alnaha hasida, ile ardhi baada ya kuwa imejengwa inafanywa kadha, kuna maendeleo, mara tu huwa ni kama ardhi tambarare, hakuna chochote. Kaan lam taghna bil ams, kana kwamba si hii sehemu jana ilikuwa vile, leo imebadilika. Sasa mimi nitaka kuonyesha mfano mzuri ambao ni hai. Ule mji wa Libya uliofekwa na maji, watu walilala ukiwa ni mji uko vizuri sana. Usiku watu walala, ule mji uko sawa kabisa, hauna matatizo yote, mabarabara, watu wameweka magari yao nje, majumba. Ataha amruna laylan au nahara, ilipokuja amri ya Allah, watu wengine waliamkia kwenye barzakh, washafariki, mji mzima ukafyekwa, hakuna chochote, hakuna tena mtu. Sasa huu ndio uhai wa dunia, haya ndiyo maisha ya kidunia. Mtu asighurike akaona mambo yake yote yamwendea vizuri basi ashafika. La, ikija amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya yote unaona kuwa una saitara juu yake, siku moja tu malizika. Lakini wengi katika watu wako kwenye ghafla, na itasikitisha ikiwa ile ghafla watakuwa nayo Muislamu. Kufara wajioni kafir, ni kafiri tayari, kuna dhambi zaidi ya kufuru. Lakini awe Muislamu atakuwa katika ghafla kwenye huu uhai wa dunia, ndiyo hatari. Wewe waishi ukijiona wewe waweza, kijana una nguvu zako, mauti ya kujia pale. Wallahu almusta'an. Kwa huu mfano tunao uko hai kabisa, wauona na macho. Mitetemeko ya ardhi yatokea mingapi? Jana ulikuwa mji mzima watu wako kwenye hali zao za kawaida, mabiashara yao, ardhi ikatikiswa, majumba yote yakarudi chini flat, hakuna kitu. Jana mtu alikuwa na majumba yake kadhaa, tajiri, leo uko naye pamoja kwenye kempi ya wale wanaotafuta msaada. Ni siku moja tu. Kwa mtu asighurike na uhai wa dunia. Huu ni mfano mzuri ametupa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.